Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, sante kwa kuwa imekupendeza utufunulie ukweli huu jioni ya leo, ili tuweze kukutumaini tunaposubiri kuja kwako mara ya pili. Kila mmoja wetu kwa karibu na anayesikiliza kutokea mbali, tuwezeshe kuelewa na kukuitikia katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo letu jioni hii linasema vizuizi katika kutumaini. Baada ya kuona vile Mungu anavyotumia neno kutupeleka kwenye tumaini na namna anavyotumia dhiki kutupeleka kwenye tumaini, kuna kizuizi. Kwa leo ni kizuizi cha kwanza, kwa kesho mchana ni kizuizi cha pili, ambacho hicho cha pili ndicho kinachobeba hiki cha kwanza. Kwa hiyo jioni, kesho mchana tutakuja kuangalia ni hivi viwili peke yake ambavyo vinaweza ikawa ni kizuizi kwangu na kwako kuwa na uzoefu wa kutumaini, ambako Biblia inakusema, na hasa katika hili tunapojifunza katika mikutano hii, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Funueni mioyo yenu mbele zake. Kwanza alianza, e nafsi yangu, kwenye ile aya ya 5, mngoje Bwana peke yake kwa kimya, kwa maana tumaini langu latoka kwake. Ama alivyosema ile aya kwanza, nafsi yangu yamngoja Bwana peke yake kwa kimya, kwa maana wokovu wangu watoka kwake. Sasa kwenye aya 8 anapotoa mwaliko sasa, ili wanaosikia huu wimbo wapate uzoefu aliopata yeye. Watu wamtumaini siku zote. Ndicho kinachozungumzwa pale, wamtumaini siku zote. Lakini baada ya kuona kutumaini ni kufanyaje, sasa tunaenda kuona Mungu anavyoeleza funueni mioyo yenu mbele zake. Hilo neno funueni mioyo ambalo linatajwa pale, na sielewe kwa nini kwenye tafsiri ya Kiswahili wametumia neno kufunua, kwa sababu neno la Kiebrania linaitwa yashaf, yashak, yafak, yafak, yafak halizungumzii kufunua. Kama wangelitumia kumwaga wangekuwa sawa zaidi. Kama wangetumia kumimina wangelikuwa pia vizuri. Kama wangetumia kunyunyiza pia wangelikuwa sahihi, isipokuwa wametumia funua, yafak. Sasa tuangalie vile Biblia inavyolitaja, na ninashukuru sehemu zingine wametafsiri kabisa hivyo inavyopaswa. Lakini kwa nini hapo ameona ni kama moyo sijui umefunikwa, basi funua, kama vile imezungushiwa vazi. Lakini hilo neno ya Yafak ambao linatajwa pale lina maana kitu kiko ni kimiminika ambacho unakimwaga chote kinatoka, kisiache harufu, kisiache rangi, wala kisiache ladha. Unakimimina chote kinatoka. Na safari hii Biblia inasema sio kumimina kitu chochote, ila ni kumimina moyo. Kwa ina maana wote moyo utoke, kwa sababu enyi watu mtumainini siku zote, haitawezekana mpaka moyo umemiminwa. Na ndio maana unaona katika ile aya ya Walawi, hebu msomaji soma pale Walawi sura ile ya 4 na ile aya ya 17. Ametumia hilo neno, ametafsiri kwa Kiswahili kumwaga. Hebu soma msomaji. Walawi sura ya 4 na ile aya ya 17. Ametumia neno gani pale?
Kisha kuhani atatia kidole chake katika hiyo damu na kuinyunyiza mbele za Bwana,
Sawa? Akanyunyiza mbele za Bwana
mbele ya pazia mara saba.
mara 7. Kwa hiyo hapo ni hilo neno imetumia neno kunyunyiza, ni yafaka. Nenda aya ya 30 ikatumika tofauti katika tafsiri. Neno hilo hilo yafaka. Aya 30.
Kisha kuhani atatwaa katika hiyo damu yake kwa kidole chake na kuitia katika pembe za madhabahu ya kuteketezwa, na damu yake yote ataimwaga chini ya madhabahu.
Alafu ndio hakutumia kwamba ataimimina, ila ataimwaga yafaka. Kwa hiyo unaweza kukuta imetafsiriwa kwa Kiswahili kunyunyiza ama imetumika kama kumwaga. Lakini sio tu kwa Kiswahili utakutana na maneno hayo mawili ya Kiswahili tofauti. Kwa hilo neno hilo hilo yafaka. Twende katika kitabu kile cha Samueli ya kwanza sura ile ya kwanza, alafu some aya ya 15, kwa sababu neno hilo hilo lilotumika pale. Kwa sababu hilo neno limetumika katika Biblia ya Agano la Kale mara 100 karibu na 7. Hapa inaeleza tu uone Kiswahili kilivyolitumia mara kadhaa tofauti tofauti. Unaweza ukadhani neno jingine, kumbe ni lile lile yafaka. Samueli ya kwanza sura ile ya kwanza na ile aya ya 15.
Hana akajibu akasema,
Anamjibu kuhani mkuu Eli,
hasha Bwana wangu,
anasema hapana bwana wangu,
mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
nina roho ya huzuni,
Mimi sikunywa divai wala kileo,
mimi sio mlevi kama unavyodhani,
ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Kwa hiyo wametafsiri pale kwa Kiswahili kumimina, wakati sehemu nyingine wametumia kunyunyiza, sehemu nyingine Kiswahili kimetumika kumwaga, ingawa kwenye Zaburi 62 wakatafsiri kufunua, jambo ambalo kabisa haliko maana yake. Wanaangalia wale wanao version za Kiingereza to pour out, maana yake ni kitu ni kimiminika, unakimwaga kinatoka. Sio kama maziwa yataacha rangi, sio kama asali itaacha ladha, sio kama yani, unachokimwaga kihakikishe kwenye chombo kinaisha, kisiache harufu, kisiache ladha, kisiache rangi. Kwa hiyo hiyo neno yafak ndio inatumika pale. Kwa hiyo anaposema, kama wangetafsiri kwa Kiswahili vizuri hivyo, wangesema mimineni mioyo ama mwageni mioyo mbele zake, kwa sababu ni neno ambalo linamaanisha ni katika ibada inayohusika utoaji wa kinachomiminika. Lakini safari hii sio kimiminika chochote, ni moyo. Kwa hiyo ili tuweze kumtumaini yeye siku zote, tunahitaji kumwaga moyo, tunahitaji kumimina moyo, tunahitaji kunyunyiza moyo, lakini sio kwenye madhabahu, ila mbele zake. Kwanza nirudi kidogo kwa Ana, kwa sababu Eli alipomwona huyu mama midomo inacheza lakini maneno yasikiki, akachukulia mwanamke huyu amelewa. Ndipo Ana akasema, hapana, mimi sijalewa, nina huzuni, ninamimina moyo wangu mbele za Bwana. Alikuwa na nini? Hebu msomaji rudi soma mstari wa 7 na wa 8, Samueli ya kwanza sura ile ya kwanza. Kulikuwa kuna nini mpaka huyu mama anakuja kumimina, anakuja kumwaga moyo wake mbele za Bwana?
Samueli ya kwanza sura ile ya kwanza na ile aya ya 7 na ya 8.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka.
Sawa?
Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule aliyemchokoza.
Ndio.
Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Mbona unaenda unakwama kwama vile? Sogea kwenye mwanga kama uone vizuri. Usomaji huo unanipunguzia mwendo sana. Aya ya 8.
Elikana mumewe akamwambia, Hana, unanililia nini?
Kamwambia, angalia vizuri hapo.
Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini?
Kamwambia Hana, unalilia nini mama?
Kwani huli chakula?
Mbona hata huwezi kula?
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Kwa nini una huzuni?
Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Ndio. Sikiliza Elkana anavyomwambia Hana. Hapa kuna tukio, Elkana alikuwa na wake wawili, ana Hana ambaye ni mkubwa, ana Penina ambaye ni mdogo. Lakini Penina ana watoto, Hana hana watoto. Na Biblia inasema Penina alikuwa anamchokoza kwa sababu ya kwamba hana mtoto. Na hayo yaliendelea hata wanapokwenda mbele za Bwana kule Shilo, au kuna hema ya kutania. Yaani hata wakienda katika siku za ibada bado huyu mama anamchokoza Hana mpaka hamu ya kula imekata, wala hana furaha. Kwa hiyo ana huzuni, hawezi kula. Elikana anajaribu kumweleza, mimi ni bora kuliko watoto, unaweza ukala, unaweza uachane na huzuni. Halikuwa jibu sahihi. Biblia inaeleza Hana akaenda mbele za Bwana. Na hii walikuwa kwa ajili ya ibada, wamekuja hapa Shilo. Kwa hiyo alipoenda ndipo sasa anaomba, anamimina moyo wake mbele za Bwana. Kuhani pia akamchukulia kwamba ni mlevi, lakini yule mama alimjibu kwa busara, mjakazi wako asidhaniwe ya kwamba amelewa, bali naumimina moyo wangu mbele za Bwana. Na aliposikia hivyo Eli akabadilika mara moja, akasema Mungu na akutendee sawa sawa na haja. Baada ya kujua kumbe mama hajalewa, ila ana uchungu ambao anaumimina mbele, anamimina moyo wake mbele za Bwana. Sasa nataka nijue nini maana ya kumimina ya fak. Nini maana ya yafak? Kumimina maana yake nini? Kwanza tutupate kwanza kupitia kielezo hiki cha Hana mbele za Bwana, kwa sababu anamimina moyo wake, anamwaga, ananyunyiza mbele za Bwana. Nenda usome aya ya 10. Sura hiyo hiyo ya kwanza. Hebu soma, acha aya ya 10, nenda usome ile aya ya 10. Soma aya ya 10.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Kwa na uchungu rohoni mwake, kamwomba Bwana akalia sana. Hicho ndio kilimfuata sasa, analia hivyo lakini sauti haitoki, ila midomo inacheza. Ndio maana Eli akasema huyu mama atakuwa amelewa. Ndio akamwambia hapana. Sasa baada ya kumimina moyo, halafu Eli akamweleza kama ni hivyo, Bwana na akutendee sawasawa na haja ya moyo wako. Kwenye aya ya 18, naomba uangalie vizuri sasa hapa inatoa nini maana ya yafak. Naomba usikilize vizuri tu hapa. Soma aya ya 18.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Akasemaje? Anamwambia Eli aone kibali machoni pako.
Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula,
Akaenda zake akala chakula,
wala uso wake haukukunjamana tena.
hakuwa na huzuni tena. Swali ni hili, nini alichomimina mbele za Bwana? Kanisa, huyu mama alimimina nini? Kwa sababu alimwambia Eli na mimina, anamimina nini? Ni moyo upi aliomimina mbele za Bwana? Biblia inaeleza ya kwamba hakuwa na hamu ya kula chakula. La kwanza, Hakuwa na appetite ya chakula tena kwa sababu ya kila alichokuwa anafanya Penina. La pili, hakuwa na furaha, alikuwa mwenye huzuni. Biblia inaeleza alipotoka mbele za Bwana, mawili yalitokea. Moja, alikula chakula. Hamu ya kula chakula ilifanya nini? Ilirudi. Appetite kama kawaida. La pili, uso wake haukukunjamana tena. Sasa naomba uangalie vizuri hapa. Hapa kile ambacho alikuwa kabla hajamimina moyo, saizi anakuwa tofauti. Lakini anakuwa vile bado Penina hajabadilika na maneno yake. La kwanza. La pili, bado huyu Hana hajawa mjamzito. Kwa sababu aliomba, Bwana naomba unipe mtoto wa kiume, na ukinipatia nitakupatia wewe. Baadhi ya watu wanaonukuu sehemu hiyo wanasema, unajua ukiomba mtoto kwa Bwana tamka wa kike ama wa kiume. Subiri kidogo, subiri kidogo, kwa sababu sala ya Hana haikuwa ili awe mjamzito Penina ajue na yeye ni mwanamke. Sala ya Hana ilikuwa ni kwa maslahi ya kanisa, kwa maslahi ya taifa la Israeli. Mungu alitaka, Hana alitaka hiki anachoshambuliwa na Penina ndicho kinachofanyika katika Israeli, na kuna uasi. Unakumbuka Eli alikuwa na wana wawili ni makuhani, lakini wanaitendea vibaya ile nyama ambayo inawakilisha kafara ya Yesu. Lakini sio hivyo tu, Biblia inasema walikuwa wanalala na wanawake wanaokuja katika ibada. Israeli ilikuwa hali sio nzuri wakati ule. Hana alikuwa na picha pana, alihitaji mtoto wa kiume kwa sababu kazi ya kuelekeza neema ya Bwana ilikuwa ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo alihitaji Mungu, nipatie mtoto ambaye nitamlea ili uje umtumie kusawazisha uovu katika Israeli. Nipe mtoto wa kiume, ninatamani kuona upepo wa uovu unabadilika. Ndio maana mtu atasema ukiomba Bwana anakupatia wa kiume, anakupatia wa kike. Hayo ni masimango, hizo ni taarabu, hayo ni mapasho. Hana hakuwa na mpasho wowote kwa Penina, alikuwa na ajenda ya kiroho ya taifa. Na ni Samueli aliyezaliwa aliyeuhimili upepo kwa neema ya Bwana wa uovu katika Israeli, ambaye kupitia yeye shule za manabii zilijengwa Yeriko, zilijengwa kule Betheli, zilijengwa sehemu mbalimbali, na watoto wakaitwa, wakawekwa katika shule, wakafundishwa Torati, wanajulikana kama wana wa manabii. Ni kipindi cha Samueli wakati shule za manabii zilipojengwa. Halafu leo watu wanaomba watoto ili wajulikane wanabeba mimba. Haikuwa wazo la Hana wala. Ndio maana alipompata yule Samueli akamtreni, wala kwenda kwenye ibada muda wa miaka 3 mpaka alipoachishwa kunyonya, ndipo akaenda akamkabidhi kwa Eli, kwa sababu alikuwa anahitaji mtoto wa kiume ambaye Mungu atamtumia kukabili uovu katika taifa la Israeli. Na ndicho Mungu alichofanya. Kama una mtoto na Mungu hawezi kumtumia katika uovu wa kipindi cha wakati wa mwisho, ni hasara kubwa ambayo haijawahi. Lakini wote wanaofahamu wanapoona madawa ya kulevya, wanaona namna ambavyo pombe inakuwa ni kilevi cha kawaida, wanaona rushwa na dhuluma, mara waapishwe, mara watenguliwe kwa sababu ya rushwa na hiki. Wale wote waliona wivu wa Bwana wanasema, Bwana nisaidie kulea mtoto huyu, uje umtumie kwa ajili ya kuhimili na kukabili uovu. Kwa hiyo huyu mama alichomimina hakuja kumsema Penina mbele za Bwana. Wala kuna watu ambao wakienda mbele za Bwana sema, Mungu badilisha mume wangu maana ananinyanyasa. Wewe ni mshitaki kama ibilisi mwenyewe. Kwa sababu sala sio kumsema mtu mbele za Bwana, sala ni kumimina moyo. Ukienda mbele za Bwana kwa ajili ya yule bosi, mbadilishe yule bosi, fanya hiki na kile, hayo ni matusi Tupu mbele za Bwana, kwa sababu sala ni kumimina moyo, na maana yake Hana alimimina huzuni zake, Hana alimimina ile aliyokuwa aliruhusu Penina mpaka akachafua appetite yake, akaharibu furaha yake. Ya hicho ndicho alichomwaga mbele za Bwana. He emptied, he poured out his heart. Alimwaga moyo wa huzuni, moyo wa kutokuwa na appetite, na alipotoka Penina hajabadilika wala hajawa mjamzito, lakini maisha yake yamechange. Hakuna mtu anayesema niko mlimani wakati anakitoka kwenye sala bado ana huzuni zile zile, bado ana kinyongo kile kile, bado ana kile. Hiyo sio inayosemwa kwenye Biblia. Mtu akiwa mbele za Bwana ana mimina moyo, sio anawasema watu wanaomnyanyasa. Maana yake sio kwamba Mungu abadilishe watu, ngoja akina Penina waendelee, ila mimi huzuni na uchungu ninauleta kwako. Twikeni yeye fadhaa zenu zote, sio nileteni wanaokusumbua niwashughulikie. Mungu sio mwanadamu aambiwe shughulika na huyu na yule, kama alivyochanganyikiwa Elia siku ile akasema ya kwamba nimebaki peke yangu na wengine wote wanasujudu Baali. Mungu akasema wewe unaumwa nini? Nina watu 7,000. Wewe umepata fursa, unafanya nini hapa Elia? Halafu unaanza kuwashtaki Israeli. Paulo ameandika vizuri, Elia aliwashtaki Israeli na Mungu akasema hiyo roho ni ya shetani, kwa sababu Ibilisi ndio mshtaki wa mbele za ndugu zetu. Kama mtu anakuumiza, ukienda kwa Bwana ni kwa vile mimi ndio nimruhusu maumivu yaingie ndani. Kwa hiyo ninakwenda kumimina moyo, sio kumshtaki mbele za Bwana. Not change them, change my heart. Moyo wangu ndio una shida. Nafsi yangu mngoje Bwana. Funueni moyo. Maana yake yale yanayoletea masikitiko hayo ndio yaweke pale. Hizo fadhaa ndizo mimina kwake. Sio ulete watu mbele za Bwana. Leta kinachokusumbua wewe, sio ambacho watu wanakufanyia. Hamna. Ya fuck. Kwa hiyo safari kwenye Zaburi 62 sio huzuni. Wala sio hamu ya kutokula. Zaburi 62 kumbuka ina tumaini ambayo liko kiwango cha juu, na hii ni overall agenda. Naomba usikilize vizuri kwa nini anazungumzia swala la kutrust linahitaji kumimina moyo mbele zake. Kuna nini kwenye moyo? Sasa tukishafahamu hapo, ndipo sasa unaweza ukaelewa kwa nini anasema tunahitaji kumimina moyo. Biblia inaeleza jambo hili. Andika tu. Inasema kwenye Yeremia sura ile ya 17 na ile aya ya 9, inasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Hakuna msomi hapa duniani anayejua moyo wake, hayupo. Hakuna mwanadamu anayejua moyo wake, no one. Aya ya 10 inasema mimi Bwana na uchunguza moyo. Maana yake ni mimi naujua moyo, ila mwanadamu hawezi ujua. Ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kuua, ndio lugha ya kufisha. Hakuna mwanadamu anaweza kufahamu. Anachotueleza ni nini? Ndio maana kwenye ile Mithali sura ya 3 na ile aya ya 5 inasema hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wenu mungapi? Wote, wala usizitegemee akili zako. Maana yake kumtrust Mungu, kumtumaini. Anasema hivi, ondoa akili yako, ondoa moyo wako, maana ni mdanganyifu. Kwa lugha nyingine ya kwamba inapofikia swala la kumtumaini Bwana, usilete uelewa, kwa sababu moyo wetu hatujui na ni muongo, ni mdanganyifu mno. Ni Mungu anayejua moyo. Maana yake usiporuhusu moyo, uruhusu akili ya Bwana ifanye kazi, kwa sababu unamjua tayari yeye, ila moyo haujui. Kwa hiyo usiulete katika ajenda nini nifanye na kitu gani nisifanye. Ni Mungu anayejua. Moyo ni muongo, ni mdanganyifu, na ugonjwa wake ni wa kifo. Kwa nini anasema ni mdanganyifu? Kwa sababu Biblia inataja Yesu alisema hivi, Ibilisi ni mwongo na ni baba wa uongo. Kwenye Yohana sura ile ya 8 na ile aya ya 44. Ni baba wa uongo. Na alimwambiaje? Alimwambia Petro, akamwambia Anania, akamwambia hivi, Anania, Imekuwaje umeruhusu shetani aujaze moyo wako hata kumwambia Roho Mtakatifu uongo? He fooled, yani anachozungumza kwenye ile, nilikuwa nafuatilia neno anayotamka ya kwamba yani Anania aliruhusu moyo wake Ibilisi akamimina uongo wake mpaka akaenda auseme kwa Roho Mtakatifu kwamba ni kweli wakati ni uongo. Imekuwaje mpaka shetani akajaza? Ndio maana katika swala la kujaza inahitajika yashfak, kwa sababu umimine utoke hiyo aliyoweka udanganyifu ule. Ndio lugha anayotumia to fill na to empty. Kwa hiyo moyo umejaa, kitu gani kimejaza? Udanganyifu wa kwake. Ndio maana anasema Yeremia, nani awezaye kujua? Ni Mungu tu anayochunguza na anajua. Na ugonjwa wake ni wa kifo. Ugonjwa wake unaua. Katika Wakorintho ya pili sura ile ya 11 na ile aya 3 inatupeleka nini kilifanyika pale bustani ya Eden. Wakorintho ya pili sura ya 11 na ile aya 3. Hebu soma pale usikie.
Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake,
Nachelea alivyomdanganya Hawa kwa ila.
asije akawaharibu fikra zenu,
Kumbe udanganyifu aliofanya uliharibu fikira. Lile neno kuharibu, uliozesha, ulicorrupt. Noema, neno la Kiebrania la Kiyunani noema, the understanding, the reasoning, the heart. Inasema Ibilisi aliharibu kufikiri kwao, aliharibu moyo wao, aliozesha, ukaoza kabisa, ukawa ni kitu ambacho kimeharibika, kimeingiwa na kutu, akiwezi kurejea. Sikiliza, ndicho anachokieleza, nachelea ili Ibilisi asije akafanya alichofanya kwa Hawa, alichofanya kwa Adamu. Angalia, akaharibu fikira hata wasifanyeje, msomaji.
mkauacha unyofu na usafi wa Kristo.
Ndipo Adamu akaacha unyofu, akaacha na usafi wa Kristo. Anazungumzia morality, uadilifu, tabia ya njema ya Kristo ikaharibiwa. Alidanganya kwa hila. Alichokuwa anatafuta kwenye akili ya mwanadamu ilikuwa ni kuharibu hiyo document inaitwa noema. Understanding, ufahamu, akili, reasoning the mind, akili, moyo, ndiko alikokwenda kuharibu. Corruption, akacorrupt. Kwa hiyo ndio maana haihitaji ukarabati, inahitaji mpya. Nikawa nafuatia kwa nini Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51 aya 10, niumbie moyo safi, unifanyie roho mpya iliyotulia ndani yangu. Kwa nini anasema niumbie moyo safi? Kwa sababu ile neno kuumbia ni kitenzi kinachotumika na Mungu peke yake, kinaitwa bara, ambacho kimetumika kwenye Mwanzo 1 aya ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, Berethish bara Elohim. Na kile kitenzi bara ni kile ambacho Mungu analeta kitu ambacho hakikutegemea material yoyote iliyokuwepo, kinaletwa kwa mara ya kwanza na hakikuwepo. Ni kitenzi kinachotumika na Mungu peke yake. Kwa hiyo Daudi anajua kabisa huu moyo hauhitaji ukarabati, unahitaji uondolewe, uletwe mwingine. Create in me a new heart. Sio ukarabati, urekebishe. Bring a new one. Take this out. Huu utoke, niletee mwingine. Bara, niumbie moyo mpya safi. Hicho ndicho swala zima la ukombozi linafanyika. Ukombozi manake ni uumbaji upya, recreation. Aliniumba lakini dhambi kaniharibu. Calvary inaniumba tena upya, na moyo ndio unaoshughulikiwa. Ndio maana anasema funueni mioyo yenu mbele zake kwa sababu hiyo. Kwa hivyo anatuambia alifanya kwenye bustani ya Edeni namna ile, anasema ndio. Kwani alifanyaje? Alimwambia Mungu sio kweli. Tuliangalia hilo jambo kwenye ile aya 4, si kweli, hamtakufa hakika. Alafu aya 5, Mungu sio mwema, anajua mkila mtafanana na yeye, kwa hivyo hataki mfikie kwenye kiwango chake. Kwa hivyo Mungu ni mwovu, na hivyo ndipo wakatwaa akala, akampa mumewe naye akala. Na alifanya vile ni kwa kudanganya, maana hata mwanamke anasema nyoka alinidanganya. Kwa hiyo wakati mwanamke anakula alijua kabisa atakwea kidato cha juu. Kumbe ni udanganyifu kabisa. Ni mwanaume tu ambaye hakudanganywa. Ndivyo Timotheo ya kwanza sura ya 2 inaeleza aya ya 10 hadi 13, 14. Inasema mwanamume hakudanganywa. Alikula akijua si kweli. Lakini mwanamke alijua kabisa ni ukweli. Na ndio maana alipokula mwanamume shida ikatokea. Kwa sababu alikula akijua si kweli. Na Biblia inaeleza juu ya jambo hili lilivyofanyika. Haliharibu akili zao. Naomba urudi kwenye Mwanzo sura ya 3. Kuna jambo la muhimu unahitaji kuliona pamoja nawe. Mambo yalipoharibika kwenye ile aya ya 9. Hebu soma. Soma aya ya 8 na aya ya 9 na ya 10. Hebu soma.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Wakati wa jua kupunga.
Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani,
Kati ya miti ya bustani
Bwana Mungu asiwaone.
asiwaone.
Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi?
Uko wapi Adamu?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi,
Akasema, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi.
nikajificha.
Kajificha. Ngoja angalia jambo hili. Kama kuna kitu ambacho ni ushahidi wa moyo ulioharibika, kizuizi hiki ni cha ajabu. Mwanadamu akamwogopa muumbaji wake. Ninahitaji uweze kuelewa, ilibidi nifanyie kazi maishani mwangu. Kwa nini? Kwa nini Mungu ametaja mara 365 usiogope? Nikawa najiuliza kwa nini, wakati siku kwa mwaka ni 365 na robo ama 366. Kwa nini usiogope imetajwa mara hizo zote? Ni kusema kila siku Mungu anazungumza nami nisiogope. Kwa nini nisiogope? Naomba watu wanne waje hapa. Watu wanne, naomba tumuje hapa. Kuna kitu ambacho nahitaji nione pamoja nawe ambacho ni muhimu sana kufahamu, kwa sababu hofu ni kizuizi kikubwa namba moja, na hofu iliingizwa siku ile kwa mara ya kwanza mwanadamu anamuogopa muumbaji wake kwa mara ya kwanza. Hilo neno hofu hilo, hata nilikuwa naangalia kwa Kiyunani wanaitwa phobia, au kwa ndio maana sikia kwa Kiingereza natumia neno phobia, kwa sababu lugha ya Kiyunani ni kama za kwetu ambazo ni fonolojia, unaweza usielewe. Lakini ukienda kwa Kiebrania ambayo ni pictography, ambayo ni lugha ya picha, ndipo unaweza ukajua nini maana ya neno yare ya Kiebrania. Kwenye Kiswahili unakuta ama wanatumia kama ni upande wa Mungu, unasikia wanatumia neno kumcha. Ndio unasikia Kiswahili kumcha Bwana. Ndio unasikia kama ile kitabu kile cha Mhubiri 12 13 inasema hii ndio jumla mambo yote, mche. Nasikia hilo neno mche. Au nasikia msiwache watu wala msiwahofu wala msiwaogope. Muogope Mungu au muhofu yeye. Sasa kwenye Kiswahili inaleta changamoto kuifahamu, maana ni neno hilo hilo, ila tafsiri unakuta unasema kumcha ama unasikia kuogopa ama kufanyaje. Kwa hiyo unashindwa kuelewa. Lakini hilo neno yare lina maana mbili linapotumika. Moja, likitumika kimaadili morally, lina maana kicho, na maana heshima, na maana abudu, reverence, revere, kicho, heshima, ona. Inazungumzia pia abudu. Kwa hiyo hilo neno yare, hilo neno la Kiebrania hilo, kwa nini liko namna ile? Lakini likitumika kwenye upande wa kusababisha causative, linabadilika, linakuwa afraid, kukimbia. Kwa afraid maana yake ulikuwa pale, sasa unatimuka, unatoka. Unatoka sehemu ambayo ulipaswa, ulikuwa unaondoka. So dreadful, unatetemeka, unaogopa kwa sababu unahofia uhai utaharibika. Neno hilo hilo yare. Kwa hiyo unatetemeka, unatoka sehemu hilo, inakuwa ni hatarishi. Mungu alipokuja Mwanadamu badala ya kulivea, badala ya kumpa kichwa na heshima na kufurahi, sasa anatetemeka, anatoka kwake, anajificha. Biblia inasema nimeogopa yare. Na mchungaji Kikiwa amekuwa na neno hapa kurejea madhabahuni kwenye ile 14 na ile aya ya 13, Musa anasema msiogope, simameni tu yare. Ndio neno hilo hilo. Sasa hilo neno linamaanisha nini? Hebu ngoja kidogo hapa. Ili uone ni kitu gani kinazungumzwa kwenye hilo neno. Ili ndio neno lenyewe yare. Ili hapa. Sogea tu hapa rafiki. Sogea hapa. Hizo nyeusi ndizo consonant tatu yare. Hizo nyekundu ni zile tunasema irabu A E I O U. Kwa hiyo ina hamet ambayo ndio T iliyoko chini, alafu kuna zile mbili kama doti inaitwa tsere. Hiyo ni E kubwa, ukitamka inatamka kwa urefu. Hizo zote ni herufi kubwa A E I O, sio A E I O, A E ndio zilizoko hapa. Kwa hiyo ile neno hapa amejitosa huyo. Wakati wengine wanaogopa, yeye hakuogopa. Kwa hiyo hilo neno yare lina herufi ya kwanza inaitwa yod. Naomba uangalie hii inaitwa yod. Ingawa hii nimeweka kwenye karatasi ya kulala, lakini inakuaga juu, haifiki kwenye mstari kwa chini. Inakuwa tu inaelea. Hebu shika tu hapa, ni yod hiyo. Nimeweka kwa mlaro, lakini ilipaswa ikae kwa hapa juu. Kama mstari ni huu hapa, yod inakuwa juu, haifiki kwenye mstari kwa chini. Hii ndio inaitwa yod. Yodi ni mkono wako unaokunja namna hii. Picha yake ya awali pictography ni mkono uliokunja, closed hand. Ndio maana kwa nini unapoambia mtoto tuombe, kunja mikono, ile ni yod. Nisikize vizuri. Closing the hand, kukunja mkono namna hii ina maana kubwa zifuatazo. Moja, ina maana kazi. Kwa sababu ukishika hivi kitu mkono unajikunja, work. Ndio maana mtu anayefanya kazi anahakikisha, unasikia Mungu anasema mkono wangu, mkono wangu, folding their hand, kwenye hii kiganja kikiwa namna hii, maana yake mkono unafanya kazi. Lakini pia ina maana ya worship, kuabudu. Ndio maana nasema watoto tuweke mikono hivi tuombe. Najua unaweza kuelewa maana yake ni nini, ni kwa sababu ya ile picture ya yod. Kwa nini? Kwa sababu ni ibada. Kwa nini maana yake kufanya kazi ni ibada kwa Bwana. Ndio maana alisema yeye baba yangu anafanya kazi siku ngapi? Zote. Ndio maana anasema fanya kazi siku ngapi? 6. Ya saba ni Sabato. Hakuna atakayetunza Sabato ikiwa hafanyi kazi, kwa sababu ibada iko associated na kazi. Ndio maana yod, the work, halafu na ibada. Hakuna ibada sahihi ya kweli kama haitanguliwi na kazi, kwa sababu kazi ni tabia ya Muumbaji. Angeweza kutamka vyote kwa siku ya kwanza vikawepo, lakini alitamka tu neno machache kila siku anaacha mpaka siku ya sita, ya saba akapumzika. Ndio maana anasema nitabariki kazi ya mikono, na kama ni wabariki kazi ya mikono, lakini wakati huo huo ni nembo ya ibada. So worship yote. Hii inayofuata inaitwa resh. Sogea hapa rafiki. Hii inaitwa resh. Hiyo reshi inamaanisha kichwa cha mwanadamu. Angalia vizuri hiyo kichwa cha mwanadamu, on the top, juu. Ndio maana kichwa kwa Kiebrania inaitwa rosh, kichwa. Ukisikia mwanamume ni kichwa cha mwanamke, rosh. Nini maana ya kwamba ndio on top, anakuwa top. Lakini pia ina maana ya leader, kiongozi. Hiyo neno resh. Kwa hiyo ina maana ya juu, kichwa cha mwanamume. Ina maana pia kuwa leader, kiongozi. Ina maana pia beginning, wa kwanza. Ndio maana ukienda ile Korinto anasema kwa nini mwanamke mwanamume? Kwa sababu ndiye aliyeumbwa kwanza. Reshi inasimamia hiyo, inasimamia kichwa cha mwanamume, inasimamia leadership, uongozi, inasimamia beginning, wa kwanza, inasimamia wa kwanza, the first, the beginning, rosh. Sasa hiyo inamaanisha nini? Kichwa, kiongozi, juu ya topo yake. Na ya mwisho ndio inaitwa alef. Na hii kwenye alfabeti za Kiebrania ndio ya kwanza. Alef, Bet, Gimel, Dalet, ndio kuendelea mpaka huko chini. Hii ndio alef ya kwanza. Ukisema elfu kwa maana elfu unakwenda kuitamka kama ilivyo alef. Sasa hii ni kichwa cha Maksai. Picha yake ni kichwa cha Maksai.
The ox head. Ox head picha yake inamaanisha strength, nguvu, power, uwezo. Alafu stronger, yani strength, power. Halafu inamaanisha pia ambaye ni kitu ambacho ni kikubwa. Na hili ndio lina maana ya fear, yare. Yare ndio iko pale. Kwa hiyo inamaanisha nini? Hii inamaanisha worship. Naomba nisikize vizuri. Hii inamaanisha above yourself, kwa sababu ndio on top of us. Hii inamaanisha nini? Stronger, yenye nguvu, yenye uwezo. Kwa hiyo what is worship? What is fear? Man, mwanadamu anaabudu yod. Worship, anaabudu kilicho juu yake, on top of him, kinachomzidi, kilicho juu ya uwezo anaofikia. Tatu, kilicho na nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo unaposikia hofu, maana yake ikiwa mtu anaweza akamkimbia Bwana akaabudu kingine, maana yake hicho anachoabudu ni kikubwa kuliko Mungu wake. That's the problem. Lakini kama anamwabudu Bwana, analevia, anakwenda na kicho, anaabudu, anasujudu. Akimwona Mungu amekuja, anamfurahia. Kukaa katika nyumba ya Bwana ndiyo furaha yangu. To approach before God, kumwabudu yeye ndiyo furaha. Neno hilo hilo yare. Lakini inapokuwa ninaacha kutenda anachosema, hakuna tena kicho, kuna uasi. Maana yake kuna hofu, fear ambayo ni nini? Ninaona nikifanya hivyo nitamalizika, nitauawa. Kwa hiyo ninaogopa. Yare. Hiki ndicho shetani alichokiweka cha kwanza kwenye akili ya mwanadamu kwenye bustani ya Edeni. Asante. Na kwa sababu hiyo hofu, ngoja nieleze mara mbili tu nimalize jioni ya leo. Ya kwanza, wanabiolojia, wanasaikolojia wanatuambia kila mwanadamu lazima awe na stress. Nakubaliana nao A, lakini sio Z. Nisikilize vizuri. Wanaposema hivyo, kwenye ubongo wa mwanadamu kuna eneo linaitwa hypothalamus. Hypothalamus liko kwenye ubongo, kwenye sehemu ya ubongo ambayo inatoaga kemikali wakati wa dharura. Naomba usikilize vizuri. Kwenye ile kemikali zilizo mfululizo, series of chemicals, zinaenda kwenye mifumo ya aina mbili. Wa kwanza inaitwa sympathetic nervous system na mfumo wa pili unaitwa adrenocortical system. Hizi zote mbili kila mwanadamu ako nazo. Ikishafika zile kemikali pale, zikigusa tu pale, hizi sympathetic nervous system inatoa ile tunasema ni inatoa signal kwenye ile inayotoa tunasema stress hormone. Stress hormone inayohusika na stress ambayo inaitwa adrenaline na sehemu zingine zinazohusika. Ikishafika pale adrena inatoa ile na dawa yake. Sasa sikiliza vizuri sasa hapa, na sehemu zingine za mfumo zikishaguswa na vitu hivyo, yafuatayo yanabadilika kwenye mwili wako na mwili wangu, kwa sababu ni wakati wa dharura, for flight or for fight, kwa ajili ya kukimbia ama kwa kukabiliana. Ndio maana ziko pale, na hiyo ndio wanafanya kila mwanadamu anapata stress, kwa sababu ni swala la kibiolojia. Lakini wanaposema vile hawafahamu ukweli ulipo. Naomba usikilize vizuri, kwa sababu Mungu ndiye aliumba mwanadamu, anaelewa ni nini. Sasa angalia, usikilize vizuri kinachofanyika. Inapotolewa hizo dawa ndani ya mwili, mifumo ifuatayo inapigwa kama imepigwa jeki, ina operate nje ya uwezo wake. Mojawapo ni heart rate, ile beat rate, mapigo ya moyo yanabadilika kwa sababu damu lazima iende kwa kasi, maana kwenye damu ndio kuna oxygen na ndio kuna chakula, ili viungo vinavyohitajika kwa kazi ya dharura visitindikiwe na oxygen, visitindikiwe pamoja na nishati. Kwa hiyo unaona heartbeat inabadilika, lakini pia blood pressure inabadilika, na mapafu kupokea hewa na kutoa inabadilika, inaenda kwa kasi, kwa sababu hewa inahitajika kwa wingi kwa ajili ya nishati kwa wakati wa dharura. Na wakati huo inapofanyika, mifumo inayofuata inazimwa. Nisikize vizuri, baadhi ya mifumo inayozimwa, switch off, switch off, switch off. Mojawapo ni mfumo wa ushaji wa chakula. Ikitokea dharura, hata kama ulikuwa umetoka mezani kula chakula, Mfumo wa uwezeshaji wa chakula unazimwa ili kuruhusu nishati iende kwenye emergency. Viungo vinavyohitaji emergency ndio vinahitaji nishati. Kwa hiyo nishati kwenye uwezeshaji wa chakula unawekwa stop, kwa sababu Mungu amewekea namna hiyo. Lakini mfumo mwingine ambao unawekwa off ni mfumo wa kinga, immune system. Kwa nini haina matumizi wakati ule? Kuna matumizi yanayohitaji kwa ajili ya dharura, na ninyi mnaweza mkaelewa. Kuna watu walikuwa wanakuwa wabishi, lakini waliosoma biolojia na mambo ya fizi na wanaelewa kwa nini hayati Magufuli wakati wa COVID alikuwa akitokea akigonga hofu, msiogope, nendeni shambani, nendeni mkaabudu, fanyeni maisha kama kawaida, huu ni ugonjwa tu kama mafua. Na alipokuwa akitokea, hofu inashuka chini, maisha yanaenda kama kawaida. Alikuwa anafanya swala la kisayansi, kwa sababu hofu inapokwea juu, mfumo wa kinga unakuwa unazimwa, na kwa kuwa virusi vinashambulia, kama hakuna kinga tunakuwa wahanga. Hicho ndicho hayati Magufuli alichoshughulika nacho, kwa sababu during the emergency, hofu ikienda juu, mfumo wa immune unazimwa, haufanyi kazi. Ndio maana hofu, watu walikufa kwa wingi kwa sababu ya hofu. Biological fact. Na hicho ambacho kinafanyika, mojawapo ya maeneo ambayo yanazimwa ni mishipa ya veni ya kwenye ngozi, kwa sababu ili kuruhusu damu isitawanyike sana upande ule, kuna mahali inatakiwa. Kwa hiyo skeletal muscle zinapata kwa wingi, mapafu pamoja na moyo, misuli ambayo inahusika na kupambana. Ndio maana mtu anaweza akakwea mtu wenye miba hata asijua alikweaje. Saa ya kushuka anajiuliza nitashukaje? Mwili umepigwa jeki kwa namna ya pekee. Hii ndio wanaosema wanasaikolojia, hakuna asiye na stress. It's because of this. Lakini sasa nisikilize kitu cha ajabu. Hawajui hivi, ikiwa mtu amepata hicho, hawezi kumsikiliza Mungu. Hofu ina mchango huu, mambo manne. La kwanza, hofu huwa inakuza mazingira na kumfanya Mungu kuwa mdogo. Magnifies the challenge. Mungu anakuwa mdogo, halafu mazingira yanakuwa makubwa. Kama ni ugonjwa, unaona ugonjwa unakuwa mkubwa kuliko Mungu. Kama ni hali ngumu ya kiuchumi, unaona inakuwa kubwa. Ndio maana mtu anasema hapana, nikitoa kwa uaminifu nitakufa kwa njaa. Yaani ile changamoto ya kiuchumi, hofu inaikuza, inaitanua, inaitanua. Hofu maana yake you fear the circumstances and not God. Mungu anasema mche Mungu. Hofu inasema hapana, hebu uche mazingira, ili tatizo ni kubwa, Mungu wako ni mdogo, huwezi kumtii, maana hawezi kukutoa kwenye hii changamoto. Fear magnifies circumstances, challenges. Na ndio maana mtasema kuna mitihani siku ya Sabato. Sasa anasemaje? Nitafukuzwa. Nikifukuzwa gharama imeenda, maisha yangu sina tena mbele na nyuma. Kwa hivyo nenda ufanye tu siku ya Sabato, kesho utaweka vizuri mambo. Fear magnifies the challenge and not God. So fear fears inarivia, inaleta kicho kwa changamoto na sio kwa Mungu. Biblia inasema nini? Acha kufanya kazi siku ya saba, fanya kazi siku sita, lakini ya Sabato usifanye. Sema wateja watakuja kwenye duka, gari italeta abiria, hiki na kile, maisha yataenda. Fear fears the circumstances, the problem, the challenge. Ndio maana watu watakaa ndani ya kanisa, tutaimba nyimbo, njoo kwenye upande wa zaka na sadaka. Kwa nini asio waaminifu? Circumstances, challenges. Kwa hiyo hofu inasemaje? No, no, usishughulike na Bwana katika swala hili. Mungu ni mdogo, ila mazingira na tatizo ni kubwa. Our problem is bigger than God, so I better fear the problem and not God. Ila maelezo yanakuwaje? Mungu anajua nauguza mama, anajua sikuwa na kodi, wangenitolea vyombo ndani ya nyumba, nikatafanyaje? Hivi nifanye hivyo? Mungu anajua. Unajililia kama mbwa anayeenda kwa chatu. Naambia ndugu zangu, ikiwa maisha haya ndio yanayoendelea, hata ungepigiwa gitaa utaendelea kuombolezea hali ilikuwa ngumu, hali ikiwa ngumu, utashindwa kuwa mwaminifu kwenye upande huku na upande huu na upande huu, kwa sababu fear Huwa inakucha, inalicha tatizo na sio Mungu. Ni lugha ile ile ya Adamu kujificha, hayuko tena kumworship Mungu, sasa hii ana worship the challenge. That's dangerous, number one. Number mbili, fear inafanyaje? Drowns the voice of God. Fear inazima sauti ya Mungu. Inazima. Huwezi tena kukumbuka mtu, ugonjwa umeendelea, hospitali wanaona hawana namna, unasikia nenda kwa waganga, nenda ufanye hiki na kile. Drowns the voice of God. Fear inazima sauti ya Mungu. Saa hiyo hakuna anayesema Mungu anasemaje. Hebu leta Biblia, Mungu anasemaje? Hebu niulizie Bwana anasemaje katika changamoto inayopitia? Amewahi kusema jambo lolote? Saa hiyo watu hawataki kusikia Biblia. Watu wanasema tutumie hekima. Tumie hekima. Saa hiyo Mungu tena sauti yake haisikiki. Hakuna anayeangalia tena sauti yake, kwa sababu hofu siku zote huwa inazima sauti ya Mungu kwangu na kwako. Ndio maana nikitenda dhambi, hata ukija ninakuchukia. Usijifanye wewe ndio mtakatifu, wanafiki ninyi, kwani ninyi ni watakatifu. Fear always ina shut down, inafunga vioo na madirisha. Haitakiwi sauti ya Mungu inifikie. Kwa hiyo hata ukimfuata aliyeanguka, anasema mnajifanya ninyi watakatifu, unafiki wenu kule. Mtu anakuwa mkali. Fear shuts down the voice of God. Hutaona mtu asema asante kwa kuja, maana umekuja kunisaidia. Never, never. Dhambi ina jambo moja baya sana, ina create fear in me. Siko tayari kusikiza neno la Bwana, bali inataka initoe mbele za Bwana. It is because the goodness of God. Yaani ni wema tu wa Mungu. Hata Mungu alipokuja bado Adamu alikwenda kujificha. Na hatuna ujanja wowote. Ni rehema ya Mungu peke yake. Lakini jambo la tatu ambalo kinachofanyika ni kitu gani pale? Hofu haijui kusubiri. Ndio maana uliona Daudi anasema mungojee Bwana kwa kimya. Fear does not want to wait. Haiwezi kusubiri, kwa sababu inasema ni udharura. Usipofanya udharura, maji yatamwagika, hayawezi kuzoreka. Kwa hiyo tuko kwenye udharura. Katika hali ya udharura mambo yanafanyika namna hii, tutajipanga baadaye. Fear does not wait. Na ngoja angalia wakati ule Mungu amemwambia Samuel, mwambie Sauli na kwenda kuthibitisha utawala wake. Wataningoja muda wa siku 7, tamwekea mafuta mbele ya Israeli. Wakati yuko pale anangoja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Wafilisti wanakuja. Wanapokaribia Israeli anachomoka mmoja mmoja, anaondoka. Sauli akiangalia majeshi wanabaki wachache. Samueli hajatokea na ndio siku ya 7. Biblia inasema akajishurutisha kuvaa nafasi ya kuhani, akakwea juu ya madhabahu, akatoa kafara. Alipomaliza tu Samueli akatokea. Sasa umefanyaje Sauli? Niliona umechelewa hujaja, na hii ndio siku ya 7, majeshi ya Wafilisti wanakuja, Waisraeli wanatawanyika, nikaogopa nisikabili majeshi bila uwepo wa Bwana. Samueli akasema umefanya upumbavu, ilikuwa Mungu athibitishe utawala wako, lakini haitakuwa vile. Fear, yani hofu iko hivi, haiwezi kusubiri Mungu afanye, ila nataka nimsaidie Bwana. Naona kama muda wangu wa kuolewa unaisha, ngoja nimsaidie. Naona kama muda wa kufanya hiki, ngoja nitoe rushwa, maana nitachelewa kupata ajira. Fear does not wait the Lord. La nne, inaharibu utambulisho. Fear destroys our identity. Hii nitakuja kuielezea siku nyingine, kwa sababu kuna masomo yanayokuja katika siku inayofuata. Utakuja kuona ni kwa vipi hofu inanitoa kabisa katika utambulisho wangu na Mungu. Ninakuwa kituko kabisa. Hofu siku zote, kumjua Mungu ni jambo la pekee. Ndio maana Mungu anasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Ni yeye anayejua moyo, kwa sababu kumtumaini yeye kwa moyo wetu wote ni mpaka tufunue moyo, kumimina moyo hofu mikononi mwake, kwa sababu Ibilisi amejaza hofu tangu siku ya Edeni. Na ndio maana wasiomjua Mungu wanaishia kusema hofu ni kitu cha kawaida, stress ni kitu cha kawaida, lakini hakuna stress inayokataa kumtii Bwana na ikabaki ya kawaida.
Adui yuko nyuma ya kazi. Kutomtii Bwana ni hofu, na Ibilisi ameipanda hiyo ili aharibu fikira. Ndio maana Yesu anasema uwe mwaminifu hata kufa. Maana yake anayemcha Mungu, anayemtumaini, hawezi tishiwa moto, hatishiwi chochote mpaka pumzi yake inakoma. Hamuonei shida huyo anayemnyanyasa, wala hana shida na yule, maana yeye anamimina moyo kwa Bwana. Akipata nafasi ya kuomba haendi kuwasema mbele za Bwana, shughulikia wakuu wangu, shughulikia mwenzi wangu, shughulikia wazazi, shughulikia watoto. E nafsi yangu, mngoje Bwana kwa kimya. The problem is my heart. Mimina ya faki, toa moyo kwa Bwana, kwa sababu hiki ni kizuizi kikubwa. Fear, kumcha Bwana ama kulicha tatizo, kumwogopa Bwana anayeua mwili na roho katika jehanamu, ama kuogopa wanaweza kuua mwili wasiweze kuua roho. Hapa ndipo ya ama ni morally niweze kumwabudu yeye, ama ni kwa sababu ya causative nimkimbie yeye, nishindwe kumtii kwa sababu ninaogopa nitakufa. Kumbe kumcha Bwana ni mpaka anapomalizika. Jioni hii ya leo, hiki ni kizuizi cha kwanza kitakachofanya tusimtumaini yeye. Sio kwamba hatutajua, tumejua kutumaini nini, lakini namna ya kumtii, kuna hofu ya kifo, kuna hofu ya kupoteza, kuna hofu ya hiki na kile. Hapa ndipo ninabaki. Je, Mungu ni mkubwa kuliko hii changamoto, au changamoto ni kubwa kuliko Mungu? Hapa ni mawili, ama ninalivea, ninamcha yeye, ninafurahi kuwa na yeye hata kama maisha yangu yanakatika, au nasema hapana, sikutegemei, sikuamini wewe, hii changamoto ni kubwa, hauwezi kuibeba. Jioni hii ya leo tunayo nafasi ya kuungama mbele za Bwana. Hatuna udhuru wa kumtumaini yeye kwa gharama zote, kwa sababu Mungu ni mwema, ana uwezo wote. Usisahau fear, kumcha Bwana ni unaabudu aliye juu, above yourself, ambaye ni stronger than us. Na ndio maana yale maneno ya Kiebrania yaliyoko pale. Na kwa maana kama siwezi nikamtii huyu, manake Mungu amekuwa mdogo, manake Mungu hayuko juu yangu, kuna kingine juu yangu, na hicho ndicho nachokiabudu. Lakini hicho chote Mungu anatuita, nitakwenda nikimtumaini yeye. Funueni mioyo yenu mbele zake. So the problem is my heart. Changamoto ni moyo wangu. Kwa hiyo nahitaji kumimina huu moyo ulioharibika, unaofanya nashindwa kumtii. Ninaogopa kuna kifo, kuna hiki, kuna kile, kuna kile, wakati Mungu bado ni mkubwa kuliko chochote. Jioni ya leo ni shauku yako kumpa Mungu moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Ikiwa ni hivyo, simama jioni ya leo pamoja nami. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo jioni ya leo pamoja nami. Tutaimba wimbo huu wa kitabuni namba 69, cha kutumaini sina. Praise team, cha kutumaini sina. Jioni ya leo kuna kitu Mungu amesema na wewe. Kuna kitu Mungu amesema na mimi. Na nahitaji kuungama mbele zake kwamba nilishindwa kumtii siku ile. Si kwa sababu Mungu alikuwa mdogo, ila Ibilisi alijaza hofu ndani yangu, nikamjificha Mungu wangu. Nina nafasi ya kuungama na kutubu leo. Na mchungaji Tuimanyo ataomba kwa ajili yetu pia leo. Ikiwa maishani mwako unafahamu kwa dhati, niliwahi kuogopa kumtii na kumbe nilimfanya Mungu mdogo kiasi kile, nikatii mazingira, nikatii changamoto, nikaabudu changamoto. I worshipped the problem. Ndio maana inaambiwa kama siwezi kumcha Mungu ninafanya ibada ya sanamu. That's where you find idolatry, ibada ya sanamu. Ninapokoma kumtumaini yeye, ninatumaini, inakuwa ni ibada ya sanamu. Tembea tu uje hapa tunapoimba wimbo huu. Bado ninarudia, tembea tu uje. Ikiwa unafahamu maishani mwako umewahi kupata uzoefu wenye huzuni kama huu, lakini unamshukuru Mungu jioni ya leo anayeweza kutufanya kuwa waaminifu hata kufa. Tembea tu uje hapa tunapoimba namba 69. Tembea, Pastor Timanyo atakuja kuomba kwa ajili yetu. Tembea tu.
Wakati tunaenda kuimba ubeti wa mwisho, tunaenda kuimba ubeti wa mwisho. Wako watu ambao wanahitaji kutoa maisha yao kwa njia ya ubatizo. Wanahitaji kumcha Mungu na sio changamoto yoyote wanaodhani watakutana nayo. Mungu ni mkuu kuliko chochote unachofikiri. Unaweza ukamwamini, unaweza ukamtumaini. Tunapoimba ubeti huo, popote ulipotembea tu uje hapa, wachungaji watakuwa hapa. Popote tu wewe njoo. Wale wanaotusikiza kupitia hiyo media, piga tu hatua pale ulipo kama mazingira yanaruhusu. Lakini weka comment, weka namba yako ya simu, na watumishi wa Bwana watakuunganisha na kanisa iliyoko karibu. Unatoa maisha kwa namna hiyo, tembea tu uje hapa. Pastor Tuimanywa karibu. Ubeti wa mwisho. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Baba yetu mtakatifu wetu wa mbinguni, jina lako na litukuzwe sana. Tunakushukuru sana Mungu wetu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo umemtumia mtumishi wako jioni ya leo kutuletea neno lako Mungu wetu. Tunasema asante sana. Tunakuja mbele zako Mungu wetu tukiungama dhambi zetu, jinsi tulivyoshindwa wetu, jinsi ambavyo hofu ilitutenga na wewe Mungu wetu. Na jioni ya leo Mungu wetu umehitaji tuondoe hofu katika maisha yetu Mungu wetu, ndani ya mioyo yetu. Wewe Yesu unasema bila mimi ninyi hamwezi neno lolote. Tusaidie Yesu kuondoa hofu. Hofu tunapougua Mungu wetu, tumimine mioyo yetu tukazidi kukutumaini Mungu wetu. Hofu hali ya kiuchumi inapokuwa ni mbaya, Baba tumimine mioyo yetu kwako. Tukumbuke kurudishia zaka, tusikuibie, na sadaka Mungu wetu. Hofu mbalimbali zinapokutukuta za kukosa mchumba Mungu wetu, utusaidie kuendelea kusimama upande wako Mungu wetu. Hofu kwamba familia inakwenda kuvunjika, tumekuacha hata kuingia kutafuta nyumba ndogo tukifikiri kwamba kuna furaha zaidi huko, utusamehe Mungu wetu. Jioni ya leo tunapenda kumimina upya tena mioyo yetu Mungu wetu. Hofu tunapokuwa shuleni kwamba mitihani inaweza ikatuangusha Mungu wetu, kumbe tungemimina mioyo kwako Mungu wetu, tukatoka na furaha kubwa sana. Jioni ya leo ondoa hofu ndani ya mioyo yetu Mungu wetu. Tunapotoka kanisani leo, tunapotoka hekaluni mwako leo, tutoke na wewe Yesu ambao unatutakia amani yako ndani ya mioyo yetu na furaha yako ndani ya mioyo yetu Mungu wetu. Nachukua nafasi hii Yesu kuwaombea wagonjwa Ambao walitaabika na wamekuacha ukawaponyeshe jioni ya leo, wakatoke na furaha katika mkutano huu Mungu wetu. Walioonewa na shetani wakaingia katika dhambi, mimi siwezi kusoma mioyo ya watu hapa Mungu wetu, wakakutenda dhambi, tukakutenda dhambi Mungu wetu, tusamehe. Tutoke hapa jioni ya leo tukiwa huru mbali na dhambi Mungu wetu. Na utupatie Roho wako Mtakatifu akalete faraja ndani ya mioyo yetu. Tufanye upya kwa wana wako na binti zako jioni ya leo Mungu wetu, mashujaa ambao hawezi kutetemeshwa tena na mambo ya ulimwengu, mashujaa ambao hawezi kutetemeshwa tena na shetani. Jioni ya leo tupatie ushindi Yesu, ushindi dhidi ya hofu. Kama wewe Yesu ulivyokabili msalaba wa Calvary bila kuwa na hofu, na pale msalabani ukamseta seta shetani chini ya miguu yako, tupatie sisi na nguvu mpya ya kumseta seta shetani chini ya miguu yetu, maana damu yako Yesu imetutakasa. Jioni ya leo Yesu, jaza neema yako kwa wingi ndani ya mioyo yetu, ikaendelee kutufundisha kukataa mabaya na tamaa za dunia hii, tukaishi kwa kiasi katika dunia hii, huku tumaini letu likiwa kukuona wewe Yesu parapanda inapolia hivi karibuni, kukulaki kwa furaha mawinguni. Hili likawe tumaini la kila mmoja wetu. Wewe Yesu unaweza kufanya mambo makubwa sana kuliko tunayoyawaza au tulioyaomba jioni ya leo. Ututendee kadiri ya hitaji alilo nalo kila mmoja wetu, kadri ya ile nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Katika jina lako Yesu tumeomba, amina. Amina.
Maneno ya uzima yake Yesu Kristo yalinenwa zamani, nasi twayaimba. Yaita wale waliolemewa na mizigo, njooni kwangu ninyi mpate pumziko. Sikia sauti yake, leta mizigo yako kwa Mwokozi, lipo tumaini, amani na pumziko. Maneno ya uzima ndiyo nuru kwetu, giza lifunikapo hutuangazia. Tukimtwika mizigo inayotulemea, sisi tu wadhaifu, atatupa neema. Sikia sauti yake, leta mizigo yako kwa Mwokozi, lipo tumaini, amani na pumziko.
Maneno ya uzima huleta baraka, tunapoyasikia twapata amani, twahisi uwepo wa Yesu miongoni mwetu, twaona neema yake isiyo kifani. Sikia sauti yake, leta mizigo yako kwa Mwokozi, lipo tumaini, amani na pumziko. Sikia sauti yake, leta mizigo yako kwa Mwokozi, lipo tumaini, amani na
Unasemaje kwa kwaya ya Chato Central? Mungu nawabariki sana kwaya. Basi tumefikia mwisho wa ibada ya leo. Mungu nawabariki sana. Ninawakumbusha wanakamati ya kambi kukaa pale ambapo kwaya ya Chato Central wanakaa muda si mrefu. Nawasihi sana tukutane kesho asubuhi na mwenende na amani ya Bwana.
Nimewekwa duniani kwa kusudi na Mungu wangu kuangaza nuru yake kwa mataifa yote, kuonyesha tumaini la pekee vizazi vyote. Ndiye Yesu tumaini la pekee milele. Nitakwenda na Yesu nikimtumaini tu, imani yangu kwake haitayumbishwa, hata giza litande, nuru ya Bwana